Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pana jambo la sikitisha sana, au kwa lugha nyingine la kata maingi kweli kweli, lau utalifikiria. Ni jambo gani hilo ndugu zangu katika imani? Ni hili, hebu pulika vizuri. Yamshi lfaqiru wa kullu shay'in dhidduhu, kutembea mtu fakiri na kila kitu kikawa kinyume naye. Wannasu tughliqu dunahu abwabaha, na watu wamuonapo huwa wakimfungia mlango. Maana akitokea ni mtu fakiri, basi watu hufunga mlango kwa kuwa hana analolijilia isipokuwa kuhitajia kwake, basi watu wakimuona wafungia mlango. Watarahu makruhan, utamuona ni mwenye kuchukiza. Walaysa bimudhnibin, wala si mkosa, maana hakufanya makosa kumkosea Mungu, Mwenyezi Mungu akamlipa ufukara. Wala yule aliyetajirishwa hakufanya wema kwa Mungu, basi malipo yake akamfanya tajiri. Watarahu makruhan, wamuona fukara yuwachukiza. Walaysa bimudhnibin, wala si mkosa, hakufanya makosa. Wayara aladawata, akawa huona uadui. La yara asbabaha, haoni sababu zake. Mfano kama uone mtu kufanyia uadui, watu kufanyia uadui, watafuta sababu huzioni. Na huyu mfukara apigwa vita na kufungiwa milango, hutafuta sababu lakini hazioni. Lakini sikiliza, huyu msemi asema, hata alkilaba, hata majibwa, idha raat dha tharwatin, wamuonapo mwenye chakula, khadaat alayhi, huwa wakimnyenyekea, waharakat adhyabaha, na kupiga mkia, kwa kuwa amemuona mtu ana chakula. Lakini hao hao majibwa, wa idha raathu yawman faqiran abira, siku moja amuonapo fukara ambaye hana kitu yuwapita, nabahat alayhi, humngurumia, humwekea, wakasharat anyabaha, akatoa na meno yake. Hebu lifikirie sana, hivi fukara kuwa fukara ni kwa sababu ya makosa aliyoyafanya, ama tajiri kutajirika ni kwa sababu ya wema aliyofanya? Kuneemeshwa katika ulimwengu si alama ya wema, wala kufukarishwa katika ulimwengu si alama ya uovu. Neema mbili za Mungu humpa antakaye amjuae, kwa mitihani ya Mungu anaofanyia mja wake. Ni wewe ujionapo umetajirika useme alhamdulillahi alladhi binicmatihi tatimu salihat. Himdi za Mungu kwa neema zake hutimia mambo mema. Na ule umuonaye mfakiri, yeye mwenyewe aseme alhamdulillahi ala kulli hal, na useme alhamdulillahi ala kulli hal. Hakuna uhodari wa mtu wa kumpelekea awe tajiri kupitia kwa uhodari wake, wala hakuna unyonge wa mtu ambao ndio humfanya fukara. Neema mbili za Mungu tumwacheni wenyewe, ili tusighurike na dunia kuona utajiri wangu nilikuwa ni mstahiki mimi. La, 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 la. Eti mimi ni mstahiki? La. Utajiri ni neema na ni fadhila, wa fadlu llahi yutihi man yasha, dhalika fadlu llahi yutihi man yasha. Hizo ni fadhila za Mungu humpa mtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa sana. Kwa hivyo tusinyanyase fukara na kumdharau na kumfungia milango, na tumuonapo ametuelekea Tukakachikiwa kuwa yule mwelekeo wake ni kuja kutuomba tu. La, neema mbili za Mungu, apewae Mungu ajua kustahiki kwake na kutostahiki, na anyimwae Mwenyezi Mungu ajua kwa nini amnyima. Na mambo ndugu zanguni hubadilika, tusiweni na ghururu. Alokuwa tajiri jana hurudi akawa fukara leo, alokuwa fukara leo huenda akatajirishwa na Mungu kesho. Hii dunia hugeuka kwa watu wake, mara una afia, mara ni nyonge, mara unacho, mara huna, mara umepata, mara umekosa, mara kuna siku za furaha ukafurahi mpaka roho yako, mara kuna siku za sikitiko ukasikitika. Hakadha dunia. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na uvumilivu na kulisubiria kila analotuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hayendi mambo bila kadari ya Mungu. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika yetu sisi kila kitu tumekiumba kwa kadari. Huendi bila kadari ya Mungu, na makadirio ya Mungu ni mengi. Wa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu, na kila lililolikadiria Rahmani ni lenye kutendeka. Tumakinikeni, tuweni na nyoyo za subira kwa matokeo yoyote yanayotokea katika safari ya maisha yetu. Shika hili, utajiri wa mtu si uhodari wake uliomfikisha kwenye utajiri, wala ufukara wa mtu si uovu wake ukampekea kwenye ufukara, wala hakuna mema aliyofanya tajiri akastahiki kwa wema huu kufanya tajiri, wala hakuna uovu aliofanya fakiri ikawa kwa uovu huo eti malipo yake ni ufakiri. Hebu tuyashikeni vizuri na tukomee hapa. Asa Allahu an yuhditha ba'da dhalika amra. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.